Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Angalia, angalia mashine hizo freshi.
Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa rehema yeye.
Habari yako mtazamaji, hii ni boti ya TwaSeaCruser. Jina langu ni Sakina Chambulilo na kwenda kufanya mahojiano mafupi ya abiria waliopanda katika boti hii.
Kwanza namna walivyotupokea kwa upendo, ukarimu, lakini kubwa kuliko baada ya kuingia kwenye boti kuna vitu vingi tumeenjoy sana. Sikuwahi kufikiria kama kuna boti ambayo ina kioo alafu unaweza ukaona mpaka chini ya bahari. Kwa hiyo tumeona viumbe vingi sana ambavyo hatukuwahi kufikiria kuviona kabla.
Boti maridadi sana yani. Hii boti ina kioo, iko chini ya TAWA. TAWA wameanzisha hii program, ni programu nzuri sana. Nadhani kwa Mtanzania ambaye anataka kujionea nchi yake ni kitu kipya. Mimi nimejifunza vitu vipya kweli kwa kweli.
Na vitu nilikuwa sijui kama ile miamba ya baharini ni viumbe.
Matumbawe yamekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kuona na wala sijawahi kuwaza.
Ya, nilikuwa na hamu ya kuziona hizi boti na kweli je, zinaonyesha kile ambacho nilikuwa nategemea, lakini imezidi na nilivyokuwa nategemea. Yaani huko chini unaona miujiza, maajabu ya Mungu, the structure na kila kitu. Yaani kama kuna kitu kingine huko cha tofauti. Kwa hiyo kinaonekana very clear na hizi.
Sio tu kwa vijana, hata rika lolote pia linaweza likaja likaenjoy and have some fun. So I'll advise waje and waone what the beautiful country is made of. Nimependa mazingira ni mazuri. Sijawahi kusafiri, sio kwamba sijawahi, ni muda mrefu kidogo sijasafiri majini. Kwa hiyo nimeenjoy the view, kupanda huko juu, kuangalia na kupiga picha. Kwa kweli mazingira ni mazuri, nimeyapenda.
Furahi sana. Nadhani wazidi kutanua na kutangaza zaidi kwa Watanzania na kuhamasisha watu mbalimbali kutembelea hili eneo.
Kwa ni ajabu sana kuona nini vile vitu chini ya maji, vilikuwa ni kama uyoga, si vingine vilikuwa ni nini vile vya ndani, ni kuona kila kitu chini ya maji pale. Tu kwamba karibuni jamani, karibuni. Hii ni nchi yetu, lazima tujue kila kitu ambacho kipo katika nchi yetu. Mimi nilikuwa sijawahi kufika Kilwa, ila kuja tu hapa kukanyaga nimejisikia burudani kabisa. Kwa hiyo jamani, karibuni sana.
Asante.
Yeah, nashukuru.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, mambo ni moto hapa Kilwa, maji ni masafi, mazingira ni mazuri. Na dada hapa, mambo? Furahi sana.
Yeah, nimefurahi sana.
Kipi kimekufurahisha haswa?
The coral reefs were amazing. Kuona what is under the sea is just amazing.
Do you wish to come back?
Yes, I will definitely come back.
Na unamwambiaje mtu ambaye hajawahi kufika Kilwa?
Get here now. Come. Come to see the coral reefs.